Ogopa mwanaume. Nasema aje? Ogopa mwanaume. Mwanaume anaogopewa mpaka na shetani. Kwa nini nyoka hakuenda direct kwa Adamu? Alitumia njia ingine, akapitia kwa mkewe Eva, which means alikuwa anamuogopa. Mwanaume ni kiumbe cha kuogopewa sana. Nyoka hakukubali kwenda direct kwa Adam, alikuwa anamuogopa. Na nyinyi wanaume, ogopeni wanawake. Wanawake wanaweza kuja kwenu kama watu wazuri, kumbe ni wanafiki, wanataka kuwaangusha. Mwanamke anaweza tumiwa na shetani kuangusha mwanaume. Angalia story ya Samson and Delilah. Delilah alitumiwa na Wafilisti kumkamata na kumnyoa nywele Samson. Naye Eva alitumiwa na nyoka kudanganya Adam, wakala lile tunda la kati. Lakini shetani kupitia kwetu direct ni vigumu. That's why unaona hata kwenye makanisa deliverance mingi kabisa ile inayofanyika ni ya wanawake, kwa sababu wanawake tu kila wakati wanaangushwa na shetani, wanarogeka ovyo ovyo, wanawekwa mapepo ovyo ovyo, wanarogwa na wachawi ovyo ovyo, wanadanganya ovyo ovyo. Wanawake hawa wanawake jamani, waogopeni wanawake, na ndio mabibi zetu na ndio wazazi wetu, lakini hao wanawake wanashawishika haraka. Ogopa mwanamke. Wako Evangelist Patrick Msanii, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bye bye.